Aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Refresh cha Wasafi TV, Aliyah amefunguka vitu vingi sana na amejibu maswali mengi yale ambayo yalikuwa yanaulizwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu. Na moja ya swali ambalo limekuwa likiulizwa kumuhusu yeye ni kuhusiana na ukimya wake, na wengi walikuwa wanadhani au wanafikiria kuwa mrembo huyo ameacha kazi Wasafi. Lakini pia moja ya swali kubwa ambalo limekuwa likiulizwa na limekuwa likijirudia ni kuhusiana na yeye kuwa na bifu na Zuchu, lakini pia kile ambacho kilikuwa kinasemwa kuwa alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, lakini pia ikaja ikafika mbali zaidi, watu wakasema kuwa alikuwa na ujauzito wa Diamond. Kupitia interview ambayo ameifanya, Aliyah amejibu maswali hayo, na moja swali ambayo alianza kwa kuulizwa, aliulizwa kuhusiana na ukimya wake, lakini pia aliulizwa kama ameacha kazi Wasafi, lakini pia kama ameacha, sababu ya yeye kuacha kazi Wasafi ni ipi? Aliyah alijibu na kusema hapana, mimi sijaacha kazi Wasafi, bado ni mfanyakazi wa Wasafi na bado nina mkataba nao, na sababu ya ukimya wangu ni kwa sababu tu kuna vitu personal au vitu vya kifamilia vilitokea na sikutaka kuviaddress au kuviweka wazi kwa sababu ni vitu vyangu personal, ila mimi bado ni mfanyakazi wa Wasafi na Wasafi ni familia yangu. Na alipoulizwa kuhusiana na bifu lililopo kati yake na Zuchu, Aliyah alizungumza kwa upande wake na kusema kuwa acha niseme kwa upande wangu, mimi na Zuchu hatuna bifu. Bifu ni amini, Zuchu ni ndugu yangu, mwanangu, tunazungumzaga story, tunapigaga story, tukiboreka tunaenda tunakula, ila kwa muda wa hapa karibuni kweli tulikuwa hatuna story na vitu kama hivyo. Na kuhusiana na bifu, mimi sina bifu naye, mimi personal, labda yeye kama ana bifu na mimi. Lakini pia kuwa kwenye mahusiano na Diamond, swali hilo jibu hilo hakujibu, alisema no comment. So kwa sisi wa Mbeya tunaweza tukasema yes, alikuwa kwenye mahusiano, kwa sababu kama hakuwa kwenye mahusiano na Diamond basi angesema hapana, sikuwa kwenye mahusiano, ila yeye amesema no comment. Lakini pia Wambea wamechukua swali, amini jibu hilo na kusema kuwa maybe hii ndio sababu ya yeye na Zuchu kutokuwa sawa kwa kipindi kile ambacho stories zilikuwa zinaenea kwenye mitandao, lakini pia kwa kipindi kile ambacho watu walikuwa wanasema na ujauzito wa Diamond. Of course nadhani kama ukusikia hii story basi wewe haukuwa Tanzania, kwa sababu ndio ilikuwa ni story kubwa kwenye mitandao. Lakini pia tulikuwa tukiona kwa kipindi kile alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Mama Dangote. Kwa hiyo watu wakawa wanasema maybe Mama Dangote anasubiria mjukuu kutoka kwa Aliyah, lakini haikuwa hivyo. Mpaka sasa Aliyah tunamuona bado ana maintain mrembo. Na of course tukisema kuhusu kufanya kazi Wasafi, tumeona kile kipindi ambacho yeye alikuwa anakifanyia kazi cha Refresh. Sasa hivi kuna watangazaji wapya, yani kipindi kinasimamiwa na watangazaji wengine ambao ni Mchaga pamoja na yule dada. So Aliyah amejibu maswali yote ambayo ameulizwa kuhusiana na Wasafi, kufanya kazi Wasafi, lakini pia kuhusiana na bifu ambalo lilikuwepo kati yake na Zuchu, na ameclear kuwa yeye na Zuchu hawana tatizo. Na kuhusiana na kufanya kazi Wasafi, yeye bado ni mfanyakazi wa Wasafi. So kwa wale ambao wanadhani Aliyah hayupo Wasafi, nadhani tayari mmeshapata jibu kuwa bado yuko Wasafi, na kuhusiana na Zuchu hana bifu na Zuchu. Bana, hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini, lakini pia kutufollow kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi naitwa Nicktozy. Until next time, bye bye.